صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله نبيه الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا. ونور اللهم ببصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون. الآيات. Tumekusanyika tena hapa katika mwanzo wa nusu ya pili ya Ramadhani katika Masjid Riyadh, niaba ya Masjid Al-Jami Al-Qadim Bamkele, kwa sababu ya dhurufi tuendeshe darasa zetu za Ramadhani, na usiku hunu hapa tutakuwa na Lailatul Badri. Tutaendelea Lailatul Badri inshallah taala tangu baada ya tarawih inshallah 3:30 mpaka 6:30. Itakuwa itaelezwa mambo mengi sana, kutanzia baadhi Qur'ani, Badri, Fathi Makkah, Maktal Imam Ali, Sayyidatina Aisha na mengineo, ambao ni usiku mkubwa katika tarehe ya Kiislamu, yataka usherehekewe zaidi na zaidi. Lakini tumefanya haya alhamdulillah ili tupate kukumbuka mengi ambayo tulikuwa tumesahau. Itakuwa tayari tena na inshallah, na kesho kutwa tutakuwa na khitami Mambrui kama kawaida saa 5 usiku mpaka saa 8:30, pia katika masiku matukufu, na yataendelea tena. Kila siku ende yao ni bora zaidi, watakofanya bidii zaidi. Kinyume cha sisi, kila siku zikiendelea huwa wazivu zaidi. Tufanye bidii, tushirikiane, tupate ngaa mwisho wa Ramadhani itusaidie. Hapa aya zilizosoma zina mawaidha makubwa sana. Ni sampuli mbili. Sampuli ya kwanza ni innama yaftari alkadhiba, hakika si lingine. Yaftari alkadhiba, azua urongo, alladhina, ni wale ambao kwamba la yu'minuna biayati llahi, hawakuamini aya za Mwenyezi Mungu. Muislamu madhambi yote ni sahali kufanya na ingani makubwa, lakini urongo ndio mkubwa zaidi. Muislamu huiepusha na urongo kadri mkilikao kabisa kabisa. Usitumie urongo kabisa, tumia kweli na uwashike wa kweli. Ya ayuha alladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqina, waangalie wa kweli na wewe waangalie mkweli, na hakuna kitu kibaya kama urongo. Mtume atuambia sallallahu alaihi wasallam, innal kadhiba mujanibun lil iman, urongo na imani hazipambani. Ima wewe ni mrongo bila imani, au wewe na imani bila kuwa ni mrongo. Lakini kuwa ni mrongo na imani hukimbiana, hizi zitu zina tanafur. Na hadithi maarufu ya Abdullah bin Mas'ud sahihaini, atuambia alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albirri wa inna albirra yahdi ila aljannati wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Hadithi mrefu. Ilazimisheni na ukweli, ukweli huongoza mema na mema huongoza peponi. Na mtu hatohata kunena kweli na kutaua ukweli mpaka ataandikwa katika siddiq. Siddiqi ndio daraja ya pili baada ya utume. Baada ya nabiyina ni siddiqina. Sharti ya siddiqi ni kuwa ni mkweli sana. Walioipata ni wachache daraja hiyo, kama kina Sayyidina Abubakar Siddiq, kina Sayyidina Ali na mfano wao. Na wako wasiddiqina tuna wengi sana walikuwa ni wa kweli tangu mwanzo mpaka mwisho. Wa iyyakum walkadhiba, tahadhari na urongo. Fa inal kadhiba yahdi ila alfujuri, urongo hupelekea kufanya ubaovu. Wa inal fujura yahdi ila an-nar, Na mambo maovu peke kwenye moto. Wala yazalu rajulu yakdhibu wa yataharra alkadhiba hata yuktaba inda Allahi kadhaba, na hata mtu kuna urongo na kutaua urongo mpaka ataandikwa ni kadhabu kwa Mwenyezi Mungu. Urongo usijaribu kutumia kabisa kabisa. Mtume aliliwa mara mbili. Mara kwanza akaulizwa, ayasriqu almu'min, Muislamu aweza kujepa? Qala qad yasriq, yaweza kapangine kapitikiwa pitikiwa kidogo. Ayazni almu'min, aweza kuzini? Kabla kad yazni, aweza kuzini kupitikiwa, hakusudii lakini hushindwa. Ayashrabu alkhamra almu'min, aweza kulewa Muislamu? Mtume kad yashrab, aweza kunywa. Ayakdhibu almu'min, aweza kunena urongo? Kaba la yakdhibu almu'min, urongo hanene. Haya yote aweza kupitikiwa, lakini urongo hapitikiwi kabisa, kwa sababu sijaribu kuna urongo. Na hadithi ya Ruzeni yatuambia, aliambia ayakunu mu'minu bakhilan, aweza muislamu kuwa bakhili? Qala kad yakun, aweza kuwa. Ayakunu jabanan, aweza kuwa ni khawafi? Kaba kad yakun, aweza kuwa. Ayakunu almu'minu kadhaba? Kaba la yakdhibu almu'min, inma yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati llah. Hadithi zote mbili zimeambatana na aya hii. Azwa urongo ni ambaye kwamba haamini Mwenyezi Mungu. Katika alama za mnafiki tumeambiwa ni tatu kwa riwaya ya Abi Huraira sahihaini, na ni nne kwa riwaya Abdullah bin Amr al-Asi sahihaini. Za kwanza ayatul munafiqi thalath, alama za kumjua mtu ni mnafiki ni mambo matatu. Idha hadatha kadhaba, kila kizungumzo kuna urongo, apenda sana kuna urongo. Wa idha waada akhlafa, na kitoa waadi ukhalifu. Na ndio tabia yetu sisi, hakuna waadi itakuwa saa 3 itakuwa saa 4, na wale wakubwa zaidi ndio wachelewa. Bana, mkutano kesho saa 3, utamwona mheshimiwa kwa saa 6. Basi uketi tu kupumzika, hakuna udhuru mpaka imekuwa ni tabia. Wajulikana kule ukiwa ni mtu mkubwa zaidi uchelewe zaidi, ukiwa kwa time ni kana bado huyu hayakuwa mkubwa. Ukitaka kujua mambo mawili wewe mheshimiwa ni kwa huchelewa, na ukitaka kuwa huyu mwalimu kweli ni kwa hapati alfajiri jamaa. Ukimwona hapati alfajiri jamaa, yuo huyu sasa amekuwa mwalimu sasa barabara. Lakini ukiona mwalimu kale kusali jamaa alfajiri, hayawa mwalimu kabisa. Kila kitendo alfajiri inaonekana huyu ndio mwalimu huyu. Lakini mwalimu ndio msikitini mapema, aibu hasa. Mwalimu anaingia tena watu wameshakuswali au pengine swali kadha, ndio huyo ni mwalimu barabara huyo. Na ambao kwamba huchelewa katika miadi, waada khilafa. Wa idha tumina khana, na akiaminiwa ukhini. Na hii ndio sifa watu wote sasa. Tukua senti ya wenyewe watu hizi, utukua sehemu yako mbali nyingi zaidi. Jengea msikiti, hujenga nyumba yako. Senti za madrasa, madrasa ni mke wako na TV yako. Haya ndio mambo yaliyo. Hakuna tena ukweli kabisa. Na hawabariki watu kama leo. Tuna sote husumbuka. Hakuna uaminifu kabisa. Dhahabatil amana, imeondoka uaminifu. Hakuna amana. Idha dhuriyatil amanatu fantadhiri saa. Uaminifu ukiondoka, kingojeni, ukipotea kingojeni kiyama. Ukipoteza uaminifu na kiyama tayari. Qalu ya Rasulullah wa kaifa idhaatuha, kupotea kwake nini? Qala idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa. Jambo likitegemezwa sie mwenyewe ndio alama kiyama. Alama kiyama ni jambo lolote kupoa si mwenyewe. Umepewa dereva hayupe kagari, ni alama kiyama. Ametoa mtu kibulani fatiha haipati, ni alama kiyama. Amepewa duka mtu ambaye kwamba hayuko endesha duka, ni alama. Kila al-amri jambo lolote imepewa mtu hakustahiki, umempa kwa ukabila tu, umempa kwa ihsani au kwa lugha zenyewe favor tu, basi ni alama ya kiyama. Mpe mtu mustahiki chochote, mpe mtu alostahiki. Na ndio kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikipa mtu mustahiki. Alikuwa atakujenga mahala, wakainuka masahaba atakujenga, kama nyinyi hamuyui kuswarifu udongo fulani ule, mpeni yeye udongo waswarifu. Hata udongo pia kujengea, mpe ule mtu ambaye kwamba mustahiki. Na uaminifu umekosekana kabisa. Sayyidina Hudhaifa amesema zamani mtu yote mnalikimbai na hiyo mwaminifu hawezi kunihadaa, ikiwa ni Muislamu ni mwaminifu, ikiwa ni kafiri mwaminifu. Lakini sasa wakati wake na sahaba, sasa huwezi kumwamini sio kwa fulani na fulani tena, kutanena labda dabuda fulani Hamalizi akila nga hula na kabakisha bakisha. Lakini wengine jamaa mapapa tupu. Na yeye ndio ulimwengu alikuweko. Pesa za Uislamu na unestezewazo, Allahu Akbar. Leo za kutumia ndia kweli kweli. Utasikia mkiwa pesa za mayatima, yatima kwa benene. Babangu pia amekufa, yeye miaka 50, 60. Babangu pia naye amekufa, ni yatima na yeye. Pesa za madrasa, kwa madrasa, mimi mwalimu wa madrasa nina sehemu yangu. Wanazuoni wamenena pesa zikitolewa kwa ina, wapeni mutafakihina wasoma fiqhi. Ukimpa mutasawifi madhambi, mpaka umpe mtu wa fikihi. Pesa hizi wape watu kadhaa, ni lazima uangalie neno. Umepoa kwa ajili ya kusomesha, siku umeata madrasa kwa uzivu, ukitukua ni haramu, madhambi. Wewe umesomesha madrasa, umekubaliwa kupewa elfu ngapi? 12 kwa mwezi. Siku ukiata hufai kutukua, ni lazima ukate senti kama zile. Siku kadhaa mimi sikusomesha kwa sababu nilikuwa ni uzivu, nitakupumzika. Ukitukua umekula haramu, umetukua pesa si zako. Yeye tu mwana mwalimu utasala bana, mimi sitopata mgonjwa, usikia vibaya. Mwizi tu anamkuta Gede au Kilifi, ilikuwa hiyo kafika huko hata sijui namna gani. Mmeona mmefika tu. Ikankama wale juha safari moja alikwenda kujepa katika shamba. Kaingia akakusanya kusanya maembe zitu katika kapu. Muda mwenyewe katokea. Shekhe ufanya nini hapa? Kamba la, si makusudi yangu. Nini? Kabayana mmelala sakafuni, kumevuma upepo mkali sana. Ule upepo umenirusha mpaka ndani ya shamba huko. Ehe, na hayo matunda. Kamba ule upepo kisha kubadilika kwa upepo ule zoba ule wa kuzunguka ule. Umekusanya matunda mpaka mela, umeweka mahala pamoja. Na huko kikapuni, kaambia watafikiri hapa kidogo. Hapo nitakufikiria ilikuwa hii hata kikapuni. Basi ndio jamaa, hukutolea udhuru mpaka ukahuna udhuru. Lazima ukifanya kitu kifanye kweli kweli. Lazima ukifanye kitu utimize uaminifu wako, kile ulioaminiwa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tisaatu hata yutamana alkhaun wa yukhawanu alamin. Hakisimama kiyama mpaka ule jambazi mkubwa ndio muongozi, haaminiwa yeye. Pia mapesa huaminishiwa. Wa yukhawanu alamin, ule mwaminifu watu hawate kumpa. Mwaminifu hapewi, ule matata ndio wapewao. Naenda kuzifuatia awata bana, watu wapumbavu. Msime hapa watu 10 sikutosha. Yembe watu 1000 huyo hapa watu 10. Kisha akatoa maina, mmempa fulani, mmempa fulani. Tena kapa, basi nimekupa wewe? Naam, umenipa. Na wewe nimekupa na watu 10 tu basi. 990 hayuko kwa mahala gani? Kwa sababu hiyo urongo, khiana hakuna imeenea sasa. Hadithi ya Abdullah bin Amr bin As tuambia arba'u man kunna fihi kana munafiqan, mambo mane akimtokea nayo kana munafiqan khalisan, ndio mnafiki safi huyo, au kwa lugha sasa ndio mnafiki halisi huyo. Man idha hadatha kadhaba, ni yule ambaye kwamba akizungumza hunena urongo. Na mazungumzo yetu mashallah kwa urongo, kutapatikana jambo hapa hapa barabarani, kila mtu atakueleza sampuli yake. Alianguka kushoto, aliumia kichwa, aliumia maguu. Jamani, imepatikana hapa hapa, siko ni ngano. Hakuna habari ya ukweli. Kisha kwambia wa idha waada akhlafa, akitoa waadi ukhalifu. Wa idha ahada akhlafa, pia akitoa ahadi ukhalifu. Kuna waadi na ahadi. Ahadi ni fungeto, mimi nitakufanyia tu, hufanya. Waadi ni maagizo, kwa lugha za sasa promise, ukhalifu. Wata bana, watu wakitimiza ahadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya utume, kuna bwana ambaye ni ngoja ninadhara nayo usiondoke hapa. Ule bwana akaenda akasahau. Mtume keti wiki mbili pale barazani ngoja. Wiki mbili. Sina Sheikh Abdul Qadir Jilani aliketi mahala siku 40 kumgoja mtu. Ilikuwa neno hiyo kama ni ngoja bwana kwa sani yako usiondoke. Kaketi siku 40 hula pale pale hulala pale pale, kwa sababu kuna mtu ambaye usiondoke. Sasa hakuna hata bwana mwate atachoka. Au wengine kufanya kama banawasi, ule mwana banawasi nadhara naye nitakuona, nitakupata wakati gani, wakati kadhaa. Ule bwana akaenda banawasi hako Abu Nuwas. Ule bwana zikampanda ameata kazi zake, kamwona wewe Abu Nuwas, mbona mkorofi namna hii? Umeniambia mwenyewe ni mahala kadhaa saa kadhaa wewe huko. Ule Abu Nuwas kahuteka tu.
Akaambia wallahi lao mfalme akuyua angalikuwa kwa ndio kadhi wa wanafiki. Lao mfalme akuyua angalikuwa za kadhi wa wanafiki. Abu Nuwas akamwambia ete kesi yako. Amesha kumtukana. Kadhi wa wanafiki. Kadhi wa wanafiki shata wewe si mnafiki. Kadhi ya wazinifu mpaka wewe si mzinifu. Kama atamfanya ni kadhi wa wanafiki maana yake na si mnafiki. Na hii ndio atakayua lugha za kuzungumza. Kisha kipimo kingine cha ukweli, wa idha ahada ghadara, kufanya stimbi, wa idha khasama fajara, akiteta utamwona mkali zaidi. Hizi utesi wote walikuweko wa kisiasa, wa kidini, wewe angalia upande mkali zaidi ndio matata wale. Wale watukana sana na kushambulia watu na kutaya mambo ya aibu na kunini, wale ndio hawana ukweli. Wale kueleza aya na hadithi na maneno ya Mtume, wale ndio ukweli. Usiwe na haja kuuliza upande wa haki ni upi. Usisikize ule ukali. Hawa ni watu gani hawa? Hawa fanya sisi hatuko hawa, tuko hili. Hili jambo halifai. Si tuko hii, haya maulidi hayafai, tueleze maulidi. Kwamba lakini fulani kadhaa, fulani tuko senti za watu. Akituko senti za watu ndio maulidi haifai. Fulani alishikwa na mwanamke, je, akishikwa maulidi mwanamke ndio maulidi? Sisi tuko maulidi hayafai. Yeye ametukua senti za watu, mkate mkono, amezina mwanamke, mpige mboko, lakini maulidi yafaa, yafai. Sasa uruka maudhui akaenda kwa kubabaisha akili, na ndio watumia watu wote. Sisi tuko maudhui hili jambo lafaa. Wengine kwamba lakini katika maulidi watu fanya maasi ya huzini. Katika ni dharfia ndani ya maulidi. Ni maulidi gani uliomwona mtu amefanya maasi ndani ya maulidi? Hapo kwa kufanya maulidi kumea mpaka kule. Hela naambia ule homo uliomuona nani? Ah, kule pani kumea tele. Hatusemi maulidi pani sisi. Si usoma wa riadha ilikuwa hiyo kutembea pani. Wala hatulindi kwa maana yake kikufanyika maasi hapo alifai kumekuwa ndio hija, watu huzini ndani ya hija. Wameshika watu ndani ya hija, ndani ya Jabali Hira wamezini, ndani ya majumba, ndani ya Maka na Madina. Je, tuondoshe hija? Kujepa huko kwenye Alkaaba ndio kujepa hapo. Tukuliwa saa, tukuliwa nini, tukuliwa kama tunazungumza yuzi leo mmoja ameshikwa na mobile 60 amejepa kule Maka. Na riali 500, milioni 5 riali. Za kujepa msikitini tu hizo milioni 5. Je, tuondoshe hija kwa sababu watu hujepa? Tuondoshe tawafu kwa sababu hunyang'anywa? Tuondosheni yale mabaya. Fardhan jambo ni zuri lina ubaya, le zuri libakishe, baya liondoshe. Usiondoshe jambo, muondoshe leo mwenye kuharibu. Wa idha khasama fajara, wakiteta aliyomkali zaidi. Wesikiza makaseti zote zitokazo, ile kaseti kushambulia sana na kutukana sana, huyu ni mjanja. Ule yenye pole pole na adabu na heshima, huyu ndiye mkweli. Upande wowote usiwe na haja kutafuta wewe. Sasa ndio katika alama mnafiki ni urongo. Masala ya urongo marefu sana. Na urongo watu nena hata hawajali bwana. Sasa Allahu Akbar. Kama tulizungumza mtana hiyo, mwenye mobaili ni lazima siku zote anene urongo mara 5. Wewe mwenye mobaili hata ukasirika, lakini lazima niko Bomani, kumbe uko wapi? Kisumu ndogo. Niko Kisumu ndogo, kumbe uko Mambrui wewe. Niko karibu na huyoondoka kama Mombasa, huyoondoka hapa bali niko karibu, nikojea wewe huyoondoka kama Mombasa, namna hiyo yao. Mashaallah. Lifaalo ni atauria. Tauria ni kinyume cha urongo. Tauria ni kwa kuiokoa au kumwokoa mtu, ukatumia lugha mwingine kaelewa namna nyingine na wewe umependelea namna nyingine. Bana, kuna madhalimu atakumnyang'anya wa kiserikali, wamfukuza atakumshika ule bwana. Akiona darasa kama hili kakaitia ndani kinyaka keti, wale askari kamuona pitia hapa kia hamuoni huku uko na watu, akasimama pale akamuuliza Sheikh, askari wa serikali fulani huko hapa? Akaenda huko amemdhuru, kenda hako ni urongo. Akamwambia hana kaida kuya darasani. Sikia lugha hiyo, hana kaida ya kuya darasani. Wote leo hako na wenda kweli hana kaida, amekuya yeye tu kwa ajili ya kuisita. Wale askari wakaenda zao, ile hufaa kuiokoa. Na mahala patatu waweza kutumia tauria. Mahala kwanza ni wewe na mke wako, Umepata kinyumba chako cha siri, mke amekuwa mkali, waweza kumtumilia lugha. Bwana wewe, mimi nilikuwa ni kina fulani bwana, na ni kweli ulikuwa nao kina fulani kabla hujaenda kule nyumbani kwako. Mimi bwana si amesikia una nyumba ya siri, mbona kumechelewa? Bwana sikiza bwana, hata maneno mengi bwana. Mimi nilikuwa Sadiki, muite fulani, muite fulani, hatukuwa pamoja. Na wewe ukiuliza sana, kweli tulikuwa pamoja, lakini hamkuwa pamoja mpaka mwisho, kisha walikimbia kati ukaenda kinyumbani kwako. Lakini wewe tulikuwa pamoja. Mwanamke pia amechelewa kupika kwa ajili ya kuzungumza tu, mume kwa mkali, mbona bwana mchelewesha chakula, bwana si hawezi jana, ukiwatuma chumvi hatuletei, iko tetea, ukiwatuma kiazi hatuletei, hukumtuma yote chumvi wala kiazi. Ile ndio mkulu wa tauria nyumbani. Lakini usinene urongo, tumia tauria kutengeza tengeza ile ibara ibara zako mpaka ule mwanamke aelewe. Kama na Sheikh Abdallah Kadara aliwahi kuoa mke wake mkali. Baada ya kuwa mkali akamwambia, ha mafuta umeyapata wapi? Sheikh Abdallah akamwambia, kwani mafuta hupatikana wapi? Tumesikia una mke asili. Sasa mafuta umeyapata wapi? Sio mke wako asili imekupaka. Kwani mwanamke humpaka mume mafuta? Akamwambia naam. Mbona wewe huyanipaka hata siku moja? Mimi nimekupa chupa zingapi za mafuta, hata siku moja huyanipaka. Sasa mpaka uniambie wewe humpaka nani? Yeye amekuwa mkali yeye sasa. Mbona amekuwa nayo kama wewe unajua haswa kwa mwanamke humpaka mume mafuta. Wewe mbona huyanipaka, humpaka nani? Mbona mpaka uniambie. Ha basi namalizike hapa hapa. Basi akamalizika pale pale. Kama namna hiyo waweza kutumia hizi mkula tauria. Mtu ameelewa lingine, kupatanisha baina ya watu wawili, waweza kutumia tauria. Ikiwa utesi wao hawaelewani tu. Wewe na fulani mna nini, mbona sioni wazuri? Bwana ule bwana hakunibakisha ule. Lakini wewe ndio mwenye matatizo. Yeye amekutaya yana, kumbe amemtukana yana, sio amemtaya. Yana amekutaya yeye. Fulani tena kama naam, amekutaya tena. Mashallah, wakati mrefu amekutaya, kumbe amemtukana wakati mrefu. Mimi sina neno, ni yeye. Umwambie bwana, bwana nitoko fulani ambaye yeye hana neno, wewe ndio. Lakini huyu na ndio mtu kwamba lam yakdhib man nama baina ithnaini yusliha, ukatetea neno neno kwa ajili ya kupatanisha mpaka basi hakuna neno, hakuna neno, mkutane. Na ukitaka kupatanisha waweza kuata swala jamaa, waweza kuata juma. Ala ukhbirukum bi afdala min darajati siyami wa sadaqati, wa bora kuliko daraja saumu na zaka na sadaka, islahu dhati albain, waliokhalifiana kuwarakibisha ni bora. Waweza kuata sala, waweza kuata saumu. Mathala ni mahala kwenda mbali, ukienda utashikwa na njaa hutoweza, waweza kula kwa ajili ya kuweza kupatanisha. Fa inna fasada dhati albaini hiya alhalika, ile kuharibika watu baina yao ndio hunyoana. La aqulu tahliqu ras, sikwambia kwa hunyoa kichwa, inma tahliqu dina, hunyoa dini. Waweza kutumia lingine katika zita, tauria Mtume alikitumia sana. Mathala Mtume ndio kupiga Mombasa zita, huyo sasa, je, Garseni hendeka pale hapi huko Kurawa ile ndiye imezibwa? Je, hapa Gongoni hakuna matatizo? Hakuna nini ya Rasulullah? Fungani jeshi twendeni. Mtaenda wapi? Hakuambia ndo Garseni, ameuliza tu Garseni hendeka, Kurawa ndia mzuri, kumbe ndio Mombasa nyinyi. Sasa habari Mtume ndio Garseni, Mtume ndio Garseni, kumbe Sayyidina Ali alipopigana zita, alipokuwa zimeshika moto, alipiga mayo, sadaqallahu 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 wa rasuluhu sadaqallahu wa rasuluhu. Jamaa kana moto zaidi. Kisha akamuuliza, umepata bishara gani? Kapa kwa nishati bishara. Lini Mungu alina urongo na mtume? Nimeambia sadaqallahu wa rasuluhu tu. Siku alina Mungu urongo na mtume lini? Kwa sababu hufaa kutumia tauria. Na kuna maaridhi, inna min almaaridhi la manduhatan alkadhib. Maaridhi kupijiliza lingine bila kulitaa ile jambo. Ule bwana amekwenda na mashahidi yake wawili, ule kadhi huyo mwa hafai kuwa shahidi kabisa. Kama mashahidi yako ni wawili, kama sawa sawa, uzuri sana, lakini ukiniletea watatu mbora, ukiniletea watatu ni bora, maanake mmoja hafai, hakuna mashahidi watatu. Basi vitu kama hizo waweza kutumia kumwokoa mtu, kuokoa kitu cha mtu fulani. Msikie amekupatia yeye pesa zangu, Tangu lini fulani kunatia mi pesa bwana, usinitie dhiki bwana, usinipandishe mapresha bwana. Fulani hanatii pesa zake hata siku moja. Haniatii, lakini yeye amekuatia. Vitu kama hizo. Fulani uko wapi? Naye hutaki hata kijulikane, waweza kutumia toria. Kwa sasa siwezi kumuua uko wapi, na kweli huwezi kumuua. Kama uko nyumbani huwezi kumuua, uko kitini, uko kitandani, uko chooni. Kwa sasa simuui uko wapi, lakini kabla kwa masaa mawili matatu tulikuwa tuko pamoja mimi naye. Basi umekwisha kumuokoa. Ule Aun ibn Abdallah alikipiga dori pale, mwambie kasi yake, mtu akimuuliza mwambie hako hapa pale kwenye dori, yeye uko nyumbani, hako hapa. Basi siku nyingine mwambie kajaribu kumwangalia msikitini, yeye uko nyumbani, fulani huko huko, Imam Auni huko, kamba kajaribu kumwangalia msikitini, hamwambii kwa hako. Sasa yule mtu unaona uko wapi? Msikitini. Kwa sababu hizi ndio sifaa. Ama urongo kabisa bahtan haufai. Tena ukiwa urongo ule ni wa kudhuru, utapata madhambi mengi sana. Utapata mbeo umedhurika, na ule uliomtetea amedhurika, na ule uliomuonea amedhurika. Utapata madhambi mara tatu. Wewe mwenyewe umezenda urongo umedhurika, na ule uliomtetea naye atakwenda kuadhibiwa kwa sababu yako wewe, na ule uliomtetea naye ataadhibiwa kwa sababu yako wewe. Mara tatu, alionewa, aliotetewa na wewe. Ndio inma yaftari kadhiba alladhina la yu'minuna bi ayati llahi wa ulaika hahumul kadhibuna, ndio warongo. Muislamu haneni urongo kabisa. Muislamu ni mkweli. Tena kuna urongo mwingine ni wa vitendo. Mmevaa majuba na ziemba, hamna chochote katika elimu, pia ni katika urongo. Mzivaa nguo gani hizo? Vaa nguo zako bwana za uhamali, uvue nguo zako za udereva bwana. Ile shati lako, jaketi lako la udereva vaa. Umevaa majuba na ziemba, umekuwa msikitini, kumbe hamna chochote. Mwenye mansabu ameketi msikitini somesha darasa. Na kisa kama hiko chapata kwa Imam Al-Azam Abi Hanifa. Mengia bwana na juba lake na ziemba, mwenye mansabu alikuwa mgonjwa wa maguu, hunyosha maguu. Sheikh aweza kunyosha maguu, kuinua maguu mbele ya wanafunzi wake. Wanafunzi hawawezi kufanya mlele. Basi mwenye masabu mwenyewe amenyosha maguu, amenyewe ni ule bwana alipokuwa mwenye masabu kaikaza. Kausomesha kuikaza na mwili muhimu. Siku ya pili akaa tena ule bwana mwenye masabu kama huyu mtu mtia adabu. Siwezi mimi, lakini mwidole mwenye masabu akanena ni uzuri ukihakikisha kwa jua limekutwa ufungue mwadhini. Ule bwana kama mwenye, lakini ikiingia usiku na jua bado kutwa, mwenye sababu kama oh, fungoje kwanza ninoshe maguu kwanza, siku mbili nimeumia mimi. Ukiingia usiku na jua bado kutwa, mwenye sababu kama ngoja ninyoshe maguu kwanza, nimeumia siku mbili mimi. Basi usipambe, tazayi bighairi zik, ukaipamba sio pambo lako, uonekane ni wewe mahala popote. Wengine huku vaa masuruali yao na shati ndani, wakaenda nje wakavaa juba na misare nini wapate kunyang'anya. Mimi nimekwenda sehemu za mahala huko ndani, sehemu za mbali huko, na Ahmad alikuweko. Mwanafunzi amesoma kismu rabi tu, huyo kuswalisha dhuhuri, amevaa na juba na ziemba na mataswi. Nikamwambia wewe dhuhuri ni hiyo, je Juma? Adhuhuri tu na majuba na ziemba. Ipambe kwa khuluki yako, nguo ya haiba yako, nguo ya utisho wako. Usivae shantera, vaa nguo ya murua wako. Urongo wa maneno unenalo silo uwazalo. Urongo wa kudanganya. Tahadharini na urongo. Kitu cha mwisho ni urongo. Mtu hawi mnafiki mpaka awe mrongo. Mtu hawi fasiki mpaka awe mrongo. Ule kijana mmoja akamwambia Rasulullah, mimi nina maasi mengi. Napenda kulewa, napenda kuzini, napenda kujepa, napenda kunena urongo. Na kuyawata yote siyawezi. Naambia moya tu niate, kisha mwingine Mtume kama usinene urongo. Sio urongo ni sahali. Akaenda taka kulewa, je, mimi nitalewa? Mtume naambia usinene urongo. Akiniuliza tu yana umelewa, mwambieni. Hata solewa tena. Kata kwenda kuzini, Mtume kiniuliza umezini yana hukuzini, mwambie nini? Basi akata maasi yote kwa kuata urongo. Kwa sababu tahadhari urongo. Tuipita ya pili tumalize. Man kafara billahi, yoyote mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu, min baadhi imani, Baada ya kuwa na imani yake, illa man ukriha, ila aliyotendeshwa nguvu, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, na moyo wako umetulia kwa imani, hoyo amesamehewa. Huna namna kunena neno la ukafiri wala kufanya kitendo cha ukafiri, ila umetendeshwa nguvu na ule mukrihi aweza kutimiza. Ukitofanya nitakupiga, ukitofanya nitakuua, na aweza kweli kukupiga, aweza kuua, aweza kuvunja murua wako, aweza kukashifu. Kwa sababu hiyo ukafanya ile alama ya kukanusha, kwa sababu hiyo tu, hapo umesamehewa. Kama aliofanya Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir mamake aliuawa, Sumeya kadungwa fumo katika tupu yake kwa sababu ya imani. Babake alichoma, Mtume kapita kama sabran ala Yasir fa inna mau'idakumul janna, kashikwa na yeye Ammar. Utampinga Muhammadi? Hata kwani kimpinga nini? Umekubali yeye? Kampinga Mtume, kaata. Kamba Rasulullah, bwana ana nimelazimisha nikupinge na nimekupinga, lakini sikupinga hasa. Mtume kamba ndio hiyo, ikiwa moyo wako hauna ya nini basi. Na ukiruhusiwa pia wewe, mtu akuruhusu mwambie hilo. Ule Al-Hajjaj bin Mu'attil alikuwa kamba Rasulullah, mimi ni Muslimu na kaumu zangu hawajui kwa Muslimu, na nina mali mengi sana Maka, nikiwa kwa Muslimu watanyang'anya yote, naweza kwenda kunena nena nipate kwa mali yangu. Mtume kamba nena, ruhusa, kamba ruhusa. Akaa Maka, kamba habari mnao tu Maka, Muhammad imekwenda kupanda Mayahudi Khaibar. Subhanallah, mepijwa kweli kweli, medhalilishwa na amekusha kushikwa. Sasa wale Mayahudi furaha yao mimi nataka kumtia adabu hapa hapa Maka na nyinyi muone. Na mimi nimetoka mbio kuwapa biashara, bishara hii munipe ile mali yangu nikalipe madeni. Jamaa akamkusanyia mali, mpeni bwana, ametetea habari ya furaha huyo. Kakusanya mali yake, kusanya mali yake. Sasa huko Abbas ameanza kubadilika. Abbas bin Abdul Muttalib alisilimu zamani sana kabla hijra, lakini kwa mtume aliomba asidhihirishe imani yake, kwa sababu kidhihirisha si maslaha. Kudhihirisha imani yake alidhihirisha baada ya Badri, lakini yeye alikuwa kabla hijra. Abbas amebadilika, ameviva, amekuwa mwekundu. Ule bwana akamwambia nipa mahala faragha, Hajjaji yule, nipa mahala faragha nikueleze. Akamwambia bwana, habari ilikuweko, yeye Muhammad ndio ameshinda na amemuoa binti ya mfalme wao Safia binti Huyay bin Akhtab, na yeye amekwisha kurudi Madina, na sasa mimi nimekuwa nataka mali yangu tu, na kuomba Abbas, wewe huyu kustasiri, nipa nafasi siku tatu tu, kisha nina utakalo, lakini siku tatu ngani kimbie na mimi. Maana Abbas alikuwa kustasiri hawezi, na kuna watu maalum maumbile yao, ukimpa siri ndio umeitangaza ile siri. Basi Abbas akaketi nyumbani hatoki. Muda siku ya tatu amevaa nguo zake mzuri na mafuta. Jamaa akamwambia hakadha aljaldu ya Abal Fadhli, kuikaza kama wewe mtoto wako Ibn Akhika uye ukutindwa na kuadhibiwa, wewe umevaa nguo mzuri. Kaambia amewadanganya ule bwana, yeye mtume ndio ameshinda kweli. Kaambia kweli. Wapi wapi? Mshauri zake ukishaona Madina. Sasa vitu kama hizo waweza kutumia kuzuazua maneno kwa ajili ya kuokoa haki yako, kwa ajili ya nini, ama urongo hasa usinene. Na kadhalika kuna kufanya ukafiri, waweza kufanya ukafiri kwa sababu ya kuiokoa nafsi yako, utauawa, utauawa. Ule sahaba alishikwa, ule Tabina kashikwa mpaka kachomwa na moto, kisha ambia mfalme kama mimi niko tayari kukuata, lakini nisujudi, nibusu kichwa changu. Ule sahaba kaambia tayari, kambusu kichwa chake, kamwata. Alipokuwa Saidna Umar kaambia huyu, kisha kaambia lakini usinate peke yangu, hata na mateka. Wakata na mateka. Walipopata na mateka, Saidna Umar alipokwenda Madina kaambia nyote inukeni mbusu kichwa chake, sababu ameokoa Uislamu. Ukilazimishwa ukafiri, kulazimishwa na kwa utadhuriwa, si kwamba simelazimishwa, ukitofanya utadhuriwa. Au katika mahala ukabadilisha ina wewe, kwa sababu ukitobadilisha ina utadhurika, sio utapata pesa. Wengine nenda kwa London kule kubadilisha maina kwa ajili ya apate mapesa tu, hakuna, utadhurika.
Ukilitoa jina lako sawa sawa utadhurika, basi weza. Walakin, lakini man sharaha bilkufri, ambaye kwamba amekundua kwa ukafiri, sadran, kifua, fa alaihim ghadhabun, hawa na hasira min Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Umefanya na wewe upendo leo ukafiri, umefanya mambo ya ukafiri, na wengine hufanya wapenda, lakini watu wamelazimisha. Tasikia shekhe kwambia bwana, haifai kutoa khutba katika nikaha, haifai kutoa khutba katika mata. Mbona wewe ulitoa? Akamwambia watu walilazimisha. Utalazimishwa kutoa khutba bwana? Utalazimishwa kuhudhuria. Kutoa khutba robo saa tumelazimishwa. Siteze watu shere. Nena nilikuwa pale, nyinyi msifanye, mimi nitafanya basi. Atatoa khutba robo saa kisha amelazimishwa, alikuwa hataki, mimi nilikuwa sitaki. Lakini kama yule bwana alipita mahala watu ula, bwana karibu ule, lala ameshiba, karibu karibu, akaketi Jabrul Khatir, nimeketi Jabrul Khatir, akaanza kupiga, akapiga matonge kweli kweli. Ule bwana kama shekhe, si Jabrul Khatir, ni Jabrul Batni hiyo. Hakuna Jabrul Khatir hiyo. Hiyo ni Jabrul Batni, hiyo Jabrul Khatir. Basi ukafiri, urongo mpaka udhikike kwa namna ambayo kwamba ukitofanya ama urongo utaikimbia kwa tauria na maaridhi. Maaridhi kupijiliza mbali kabisa. Tauria ni kuna lingine mtu akaelewa lingine, na yote mawili hupatikana na hufanana. Fa alaihim ghadhabun min Allah, hawa rongo na hawa makafiri wana hasira kwa Mwenyezi Mungu, walahum adhabun adhim, na wana hasira kubwa, adhabu kubwa. Hapa maneno hayakukoma, lakini inshallah kesho atamalizwa, kwa sababu kuna hayati dunia wal akhirah. Tukieleza kwa kukatakata itakuwa tumefanya makosa, na tukieleza kwa kupanua itakuwa tumechukua wakati mrefu, na kuna mengine ataka kuelezwa. Lakini hiyo madhumuni yetu, usikubali mambo ya kikafiri, usifananishe na makafiri, usivae nguo za makafiri, usipende lugha zao, bali kile Imam Ahmad hata idi zao usishirike nazo. Siku ya idi yao usifanye furaha zake, usifanye lolote ambalo kikafiri. Akaulizwa, je, ukikotea zawadi siku ya idi yao? Kaambia ni kitu umekuletea tu kwa ujirani, nipokea, lakini kwenda wewe kutafuta haifai. Mathalan siku ya idi yao wenyewe wamefanya, kisha kaambia na kitindo mpaka uhakikishe ametinda Muislamu. Ni idi yao, lakini alotinda ni nani? Au kitu cha kutindwa usitukue, na kama huna budi uwakimbie makafiri. Lakini yeo mashaallah, siku zaidi ya makafiri si ndio tokeo mbele. Tuna tumeyazana, funga maduka, tukaenda wapi, tukasafirisha, tukawapamba jana zetu. Siku hizi za Kiislamu hutoleta tawili tena. Siku hizi nyingine kama zile za Pasaka, zile Eidul Fasakati ile ya mafasiki ya tupu ile, ni lazima unene urongo, na Muislamu naye hunena urongo, kwa sababu wazungu hunena urongo, hunena urongo hasa. Hakuna ndia, mimi sikuna urongo, lakini hindi idi yao mpaka unene urongo. Hufai kuingia mahala pao ukasujudia sanamu. Umekualika harusi ndani ya kanisa waweza kwenda, lakini keti Kiislamu wewe. Usiketi kwenye kiti, usiangalie sanamu, keti tu. Mazishi kafiri waweza kuhudhuria, usiinue mikono, uketi tu, angalie tu. Mathala jirani yako umeketi kwa wema, akupenda, yeye umekufa, waweza kwenda. Wala usimwombee dua kumdanganya Mungu amsamehe, Mungu hapana, hakuna Mungu amsamehe. Muombe dua ya kuondosha mtokeo na mtu wenu, Mungu aweza kuwapa mwingine kasimamia mambo yenu yasiharibike, muendelee vizuri, mushikane, Mungu awaongoze. Utie na hilo lako, Mungu awaongoze. Lakini Mungu amsamehe itakuwa ni makosa makubwa, utakwenda kuangamia. Wakati mwingine lazima utumie lugha ya kukimbia. Mimi nakumbuka alipokufa Kenyatta ilikuwa ni lazima serikali ni moya tumwombee dua. Ikabidi mimi niko darasani Mombasa nimwombee dua. Kenyatta hakuwa mbaya kwa Uislamu. Katika marais wote wa Kenya, rais alikipenda Uislamu ni Kenyatta. Kwa dhati, alikuwa hawezi tu kuingia Uislamu. Lakini alikisifu, kinena mimi ni Muislamu, una mambo mengi, lakini hakupiga shahada. Mara nyingine akisema mimi kwa Muislamu, najua Uislamu unalopenda mpendelee ndugu yako. Sisi wa Afrika lazima tuwapende Waislamu. Sababu Mtume Muhammad alipofukuzwa kule Maka, yeye na walimu wake Abubakari walikuja kwetu.
Maana kama hana tarikhi, Mtume Muhammad ni mwalimu wake Abubakari. Ilikuwaje alipokufa? Kali lazima sasa tufanye dua msikitini ya Mahuru Anisa. Lugha nilotumia kwamba leo Kenya kuna msiba mkubwa, baba taifa ameondoka, na sote tumesikitika kuondokea mtu kama yeye. Na sasa hapa tuomba Mwenyezi Mungu kwanza amlipe kwa kula alilofanya. Mwenyezi Mungu amlipe kwa kula alilofanya, na tuombeni dua Mungu atuhifadhi baada ya kuondoka yeye. Amlipe kwa alilofanya nini sasa? Hapo ufaa. Kula alilofanya Mungu amlipe. Kifanya lema amlipe lema, kifanya uovu amlipe uovu. Basi vitu kama hizo ndio waweza kutumia wewe. Mwenyezi Mungu amlipe kula alilofanya, na hatutosahau alilotufanyia. Kaambia na alilotufanyia hatutosahau. Kweli yale maovu alitufanyia hatusahau, na yale mema alitufanyia hatusahau. Basi hapa inshallah taala tutakoma. Mwenyezi Mungu atuepushe na urongo, atuepushe na unafiki, atuepushe na ukafiri na utesi na fitna inshallah taala. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na yote 3:30 tutakuwa ndio Lailatul Badri mpaka 6:30. Tushirikiane kwa wingi, tuhudhurie, tupate faida hapa hapa msikiti hunu hunu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na rehema zake, leo akatupa tena uhai, akatupa na afya na hatua tukaweza kusikilia mahala patukufu kama hapa. Twasema alhamdulillah ala hadhi neema, na ambao hakubahatika kusikilia ni wagonjwa, inshallah Mwenyezi Mungu awapoze magonjwa yao, na ambao shatangulia barzakh, Mwenyezi Mungu ajalie makabri yao yawe ni raudhata min riyadhil janna, na sisi siku ya kufa tufe kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Leo tutamweleza sahabiul jalil Jaafar bin Abi Talib, ndugu yake Sayyidina Ali. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mola alipomruhusu kwamba alinganie watu kwa ndia ambayo kwamba nzuri kabisa, Makureshi walijaribu kumwekea vikwazo kila sampuli, mpaka mwisho wakamwendea ami yake Abu Talib, wakampatia kijana mmoja aitwa Ammara, akamwambia Abu Talib, kwa nini hatukuitei huyo Ammara wewe ukamtia, ukamlea vizuri, ukampa chakula, ukamwangalia uzuri, wewe utupe Muhammad tumtinde, mambo yamalizike. Akamwambia malhakika nyinyi ni watu waovu sana. Hebu jaribu wewe utukue kijana cha mbuzi ambaye umpeke kwa mbuzi ambaye siye mamake, namna gani atakavyompiga. Leo ni wape kijana cha ndugu yangu, nyinyi mumuue, munipe wenu nimlea. Malhakika nyinyi ni watu wabaya kabisa. Sasa wakamwendea kwa ndia ingine, wakamwambia Abu Talib, na mmoja ni Abu Lahab, mkomeshe kijana chako huyu Muhammad, au tutaweka grupu moja sisi tupambane na wewe tumalizike sisi au wewe. Sasa akiangalia maskini Abu Talib mambo amekuwa ni magumu sana, akamwendea, ya bna akhi abqi ala nafsik, mwanangu wewe, kijana changu, jibakishe nafsi yako, na mimi siyawezi kunibebesha mambo ambayo siyawezi ya Muhammad. Sasa maskini mtume akafiri labda huyo Abu Talib hataki tena kumsaidia. Mtume maskini akatoka akamwambia, wallahi ya ammi law wada'u ash-shamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amr lan atrukahu abadan hatta yudhhirahu Allahu au ahlika duna. Ya Aba Talib, ami yangu, wallahi lao watatukua jua waniekee upande wa kuvuli, waniekee mwezi upande wa kushoto, linisagesage, mimi ni wati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, siwati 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 mpaka Mwenyezi Mungu aidhihirishe hii dini au mimi nife kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Kisha mtume akatoka. Alipotoka akamwita, aqbil aqbil ya ibn akhi, ndo ndo Allah, wallahi nenda walinganie watu unavyotaka, mimi sasa niko na wewe, nisitoata kukutetea mpaka mimi nizikwe katika mtanga. Pale pale mtume akafurahi kabisa kwamba ami yake sasa yuko tayari na yeye mpaka kifo. Sasa mtume sallallahu alaihi wasallam hili akawa mwenyewe katika roho yake analo. Wakati ilipoingia ndaa katika mji wa Maka, ndaa kubwa kabisa, mpaka ikafikia hadi jamaa wakawa wanachemsha mifupa, ngozi ngozi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia ndugu, alimwambia ami yake Al-Abbas, kwa nini hatuendi kwa ndugu huyo Abu Talib?
Tukamsaidia vijana kwa sababu maisha ni haya, na ana watoto wengi. Akasema wallahi Muhammad, umetoa rai mzuri, twende. Wakienda kwamba Abu Talib, sisi katika watoto wako hawa tupe nasi mmoja mmoja tukusaidie, kwa sababu maisha ni haya ya dhiki. Akamwambia basi mimi katika watoto wangu nibakishieni Aqil peke yake, mwingine yoyote mtukue. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamtukua Saidina Ali na Al-Abbas akamtukua Jaafar bin Abi Talib. Mtume akamlea uzuri Saidina Ali. Jaafar bin Abi Talib akawa ni mwenye kusalimishwa na Saidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu pamoja na mkewe Asma bint Umais. Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa alipoangalia masahaba wapata shida sana ndani ya mji wa Makka, kila anaisilimu wateswa. Mtume akawaambia jamaa, ondokeni hapa Makka mwende katika ardhi ya Habash, kuna mfalme ambaye mzuri sana, mfalme huyo hadhulumu mtu. Jaafar bin Abi Talib pamoja na masahaba wenzake akaondoka, na Ummu Salama pia alikuweko. Walipokwenda kule wakapokewa vizuri na Najashi kama vile alivyosema Mtume. Sasa Makureshi wakiangalia huona jamaa hushopoka shopoka mmoja mmoja, wakauliza jamaa wenda wapi hawa? Kaambia hawa wakimbilia Habash. Sasa wataueneza Uislamu Habash. Wakadadisi dadisi na kuuliza kuangalia, kwani Habash ni kitu gani ambacho wakipenda sana mfalme wa jamaa? Wakaambia kule wapenda sana ngozi hizi. Ukichukua ngozi ikiwa ni za ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, ukiswafisha basi ni kitu kwao adhim kabisa, ukiwapelekea wa mambo yako yatakuwa mazuri. Wakampatia Amr bin al-As na Abdullah bin Rabia ngozi ambazo mzuri ili wahonge maaskari wa Habash, kisha wampatie na Najash ili kina Jaafar na wenzake warudishwe ndani ya mji wa Makka. Walipokwenda wakaanza kuhongahonga jamaa, kisha wakaambia wale askari wadogo wadogo, sisi hapa kuna watu wetu bwana wametukimbia bwana, wamewata dini ambayo mzuri, wameita dini ambayo ya Mungu mmoja. Sisi wenyewe tulikuwa tuna waungu karibu 360, wametetesha watu, mke na mumewe hawasikizani, kijana na babake, mama na, imekuwa balaa balaa. Sasa sisi tutazungumza na Najashi, sisi tukizungumza naye na nyinyi tieni pondo, semeni ni kweli, ni kweli, ili tuwapate. Sawa sawa. Wakaingia Amru na Abdullah bin Rabia. Walipoingia kwa Najashi, ma khatubukuma munana, akamwambia hapa wamekuja watumwa wetu, wametukimbia kule katika mji wa Maka, wameharibu Maka yote, watetesha watu. Jamaa akasema bwana ni kweli bwana, ni kweli bwana. Amru ilikuwa hataki waitwe, ataka wafungase aje nao. Najashi akasema hapana, paka niwasikize nao. Ya nini bwana kuwaita bwana, sisi tuwajua zaidi. Na jabali ambao wamehongwa, ni kweli ni kweli. Ambia hapana, paka niwaite. Jamaa sasa wakaitwa, wakazungumza. Jamaa, sisi tukiitwa atakayezungumza kesho nani? Jamaa akasema Jaafar bin Abi Talib huyo, yeye ndiye ambaye ataongea kabisa na Najashi. Pale pale walipoingia, Amru ameketi na Abdullah bin Rabia, wakaulizwa, ni dini gani ambayo ameieta huyo mwadai mtumi wenu, mkawata dini ya majadidi wenu, mababu wenu na mababa wenu, mkaiwata dini ambazo mzuri, mkaingia dini ambayo mmezua ambayo si mzuri. Kwa nini hamwezi tanasaru? Kwa nini hamwingii katika dini yangu Kristo? Jaafar akamwambia, ama alhakika sisi wallahi tulikuwa katika jahilia, hatumwabudu Mwenyezi Mungu, twaasi sisi, twalewa, twauana, wadogo huonewa na wakubwa, tunakula uyusi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea mtume min anfusina, akatutia katika tariki ambayo kwamba ni mustaqim. Hawa jamaa wakawa watutesa. Mtume wetu Muhammad akatwambia tugure Maka tuje kwako, wewe ni mtu ambaye huwezi kutesa watu na ni mtu uangalia wageni kwa uzuri. Akamwambia marhakika sawa. Akamwambia haya, huyo mtume wenu anayo maneno fulani ambayo adai aliyoletewa na Mungu wake. Akamwambia naam, hebu nisomea nami. Jafar akaanza bismillahir rahmanir rahim, kaf ha ya ain sad, mpaka mwisho wa ayat. Pale pale Najashi wallahi matozi alimtoka, akamwambia Jafar, maneno ambayo aliotuambia mtume wetu Isa alayhi salam na haya maneno alionisomea wallahi yako kamishkatin wahida, yote yako katika kijaluba kimoya, kidaka kimoya, kikebe kimoya, ya Isa na ya mtume wetu Muhammad, mtume Muhammad yako sambamba kabisa. Nendeni zenu, stareheni, muabuduni Mola wenu namna mnavyotaka. Jamaa kina Amru wakashindwa. Amru akakasirika, asema Kesho mimi nitarudi nitamwambia Najashi hawa kuna jambo baya wamsingizia Nabii Allah Isa, wasema kwamba huyo ni Abdullahi, kwamba huyo ni mja wa Mwenyezi Mungu tu, bali yeye si mwana wa Mungu. Abdullah akamwambia, bwana haina haja bwana, maadamu ashatushinda. Ambia hapana, lazima kesho nimwambie Najashi na utano tutawapata. Ambia haya, lakini akakatazwa amri, akasema lazima niwaambie. Jamaa wakapata habari kwamba kesho mtaitwa tena. Jamaa atakayezungumza ni huyu huyu Jafar, twendeni. Wakaingia, walipoingia wakaanza kuulizwa, ehe, ati nyinyi mwadai kwamba huyu Isa ni Abdullah, ndivyo alivyoambia mtume wenu? Jafar akamwambia naam, innahu Abdullahi wa rasuluhu wa ruhuhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam al-Adhra al-Batul. Alipomwambia maneno hayo, Najashi alipiga mkono katika ardhi akawa mwenye kulia, na maaskofu wote wakawa ni wenye kulia. Wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidhu min ad-dami mimma arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Akasema wallahi, maneno yako ulionena kijana yako sawa sawa, hayakuwata hata mfano wa unyemoya, yameambatana kama mnye. Nendeni ruhusa tena. Jafar tuambiwa alibakia pale pale akastareheshwa na Najashi. Fanyeni mutakalo, wallahi mimi sitoona raha, nipewe jabali mfano wa Uhud au jabali kubwa la dhahabu, ni wakose watu kama nyinyi. Tena jamaa, warudisheni mahongo yao yale ngozi zao warudisheni wenyewe. Ngozi zikarudishwa, jamaa wakatoka kito chini. Jafar akaketi takriban miaka 10 kwa starehe kabisa pamoja na wenzake. Aliporudi, alirudi mwaka wa 7 ambapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atoka katika ushindi wa Khaybar. Mtume akawa anasikia raha kabisa wakati alipomwona Saidina Ali alipopata ushindi ambao leo tutaelezewa na ustadhi kwa uzuri zaidi. Sasa Mtume akawa afurahi, asema wallahi leo nina furaha, sijui ni furahi kwa ushindi wa Khaybara au ushindi kwamba Jaafar amerudi na Waislamu wengi kutoka Habasha. Wallahi Jaafar, wewe umefanana na mimi kwa tabia yako na umbo langu, yani tabia yangu na umbo langu. Basi Jaafar aliposikia hivyo, Jaafar akawa ni mwenye kuteka kufurahi kabisa. Mwaka wa 8 Mtume sallallahu alayhi wa sallam akafunga jeshi la Muta, akamwambia Jaafar na Zaid bin Haritha na Abdullah bin Rawah, nataka mwende Muta mpambane na Marum, tena sio mwende tu, hamutorudi tena. Jaafar, wewe ukenda kesho utauliwa, na akiuliwa bendera ashike Abdullah bin Rawah, Abdullah naye atapata shahada, Abdullah naye ashike Zaid bin Haritha. Jamaa, hebu fikiria, mwalimu akwambie ustadhi wako, jamaa, kesho ndo ufungue msikiti mapema, nyinyi wanafunzi watatu, mmoja atauliwa, akifika ufunguo, akiuliwa mpe Abdullah naye afungue. Tuambia mamangu ansema ehe, mimi nasikia vibaya, asema kesho hatuja swala alfajiri. Lakini angalia hawa Mtume alipowaambia kwamba wewe utakwenda katika Muta hutorudi tena, Jaafari wewe. Jaafari huko akawa asikia raha kabisa. Akiambiwa Abdullah bin Rawaha akawa asikia raha, Zaid bin Haritha asikia raha kuambia kesho nyinyi mtapata shahada. Jeshi likatoka na walikuwa makafiri ni wengi sana, takriban 100,000 kwa watu 3000. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ni kudra zake, kukapiganwa. Jaafar Zaid bin Haritha akapigana na Mtume awaambia watu msikitini, Zaid, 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 jamaa, hivi sasa Zaid amemaliza umri wake. Ikashikwa bendera na Jaafar. Jaafar akaita Marum, Marum ndoni muniuwe mimi, munipeke peponi na mimi niwaue mule motoni. Sasa akafikiria hawa ni wengi na wataniua, watamtukua farasi wangu, kisha farasi kama huyu watakuwa ni wenye kuwapigia Waislamu. Basi alimshika ule farasi wake akamkatla mbali miguu, hataki chake kitukuliwe na kafiri. Twafundishwa pia, lao umepata duka hapa liko la Muhammad na la Abdallah na mfano wengine la John au la Peter, uzuri mwanzo jaribu kununua kitu kwa ule ambaye ni Muislamu. Maana ukinunua kwa Muislamu ndio pengine atasaidia mayatima, asaidie misikiti, anunue miswafa. Lakini ukimpa kafiri atapeleka kuangalia makanisa yao, afanye mambo yao machafu, mpaka labda ukiona duka limefungwa huna namna, ndio hapo ununue kwa kwamba si Muislamu. Ndio Jafar akamkatilia mbali ule farasi, akapigana, akakatwa mkono wa kulia na wa kushoto. Mtume akisema Jaafar pia naye ameondoka. Abdullah bin Rawaha katiti alikuwa yeye afikiria fikiria, lakini pale pale akaingia hamasa, akasema nafsi nafsi nafsi, Latanzilanna latanzilanna mali araki takrahina aljanna, wewe utaki pepo ingia. Naye pia akaingia, akawa naye ni mwenye kupata shahada. Ja Mtume sallallahu alayhi wasallam, habari Mwenyezi Mungu ashamletea kwa mobaili yake, kavaa juba lake leusi, kilemba chake cheusi, akachukua mwenyewe bakora yake mpaka kwa Asma bint Umais. Mwenyewe alikuwa ameshika unga unga wake kutaka kumtengezea mumewe ziholoso ziholoso au vitu vangano. Mwida mwana Mtume yuangia, lakini Mtume alikuwa na raha moja. Wakati ikiwa ana raha, istanara wajuhu kaannahu qit'atu qamar, tamana yuangara. Lakini Mtume siku hiyo ikawa kidogo amebadilika badilika sura. Mwanamke ashashtuka akamwambia, ehe jamaa, kuna habari yoyote Muhammad katika wale watu watatu uliowapeka Muta? Akamwambia naam, ustushida Jaafar wa Abdullah bin Rawah wa Zaid bin Haritha. Pale pale mwanamke maskini akalia. Mtume akamwambia, nietea zijana za Jaafar. Mtume akatukua akawakumbatia. Kisha Mtume akatufundisha neno moja zuri, aliwaambia jamaa, wapikieni chakula watu wa Jaafar kwa sababu wamepatwa na jambo ambalo kwamba kubwa sana. Tufundishwa sisi wakati ukifiliwa, sio mimi niemeze pale pale na ngoja wali umpikwe sana. Ambaye mwenzako ikiwa amefiliwa, kimpa pole, jaribu kuweka kidogo na pesa pesa, ili maana yake atafute mtele, atafute nyama. Lakini sisi huenda kuvamia tukala nyumba ambayo wenyewe watafuta sanda wajepata uzuri, kaburi, pesa za kaburi, pesa za ubao. Angalia Mtume anatufundisha sunna, nyumba ilofiliwa ni sisi tusaidie. Pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwanamke, tulia, wallahi Mwenyezi Mungu amemvesha, amembadilisha, badala yake amemtia mbawa za malaika, yuaruka namna anavyopenda popote atembea nazo. Kisha mwida Mtume asema wa alayka salam ya Jaafar. Sasa jamaa, Jaafar huyo amekuja kututembelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjaalie na sisi sote tuwe pamoja na yeye katika jannati naim. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwa hakika watu mahudhuria kusikiza faida hasa za mwanachuoni wetu, mzee wetu, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Lakini inshallah kwa ni amri tutazungumza tukipatiliza ishara tupate dua inshallah taala. Kwa hakika alhamdulillah, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametubakisha sisi akatupa umri kama hunu ili kufanyia kazi, kwa sababu kila kitu kina lengo lake, na hunu umri Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia sisi ili tupatilize umri wetu kufanya mema, kuijenga akhira. Iktinamu alwaqti ama iktinamu alumri ni kitu ambacho kwamba cha thamani sana. Muislamu hakuna kitu chenye thamani kama umri wake. Umri ndio rasilimali ya mwanadamu, ambao ule umri ukipita basi ule umri huwa umepita, lakini umehifadhiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakwenda kudirika mbele ya Mwenyezi Mungu na utakwenda kufurahika ikiwa ule umri umefanyia mambo mazuri, na utakwenda kujiuta ikiwa ule umri umefanyia mambo mabaya. Ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia wenye kuingia peponi watajiuta, yatahassaru ahlul janna wa ahlun nar, watajiuta watu wa peponi na watu wa motoni. Watu wa peponi pia watajiuta nao, naam, watajiuta, yatahassaru bisaati allati marrat alaihim fi dunya la yadhkuruna Allaha fiha. Watu wa peponi watajuta kwa ile saa, ule wakati ambao kwamba umewapita katika ulimwengu, hawakufanya khairi, hawakumtaja Mwenyezi Mungu ndani yake. Na dhikrullah ni chochote ambacho kwamba Mwenyezi Mungu anachokiridhia ni dhikrullah. Kwa hivyo kupatiliza wakati ndio jambo bora sana ambao mwanadamu yatakana asighafilike, na malipo ya akhira kulingana namna tunavyoishi katika ulimwengu. Tukiishi vizuri basi tutakwenda kupata malipo yaliyo mazuri hapa hapa ulimwenguni. Tukimridhisha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ataturidhisha. Radhiallahu anhum wa radhu anhu, radhi ya Mwenyezi Mungu itakuwa juu lao wale ambao kwamba waliomridhia Mwenyezi Mungu. Ndio ule mtu ambaye kwamba alisimama akaishi katika ulimwengu, akawa yeye amekuwa na msimamo, ametulia katika taa. Mola Subhanahu wa Ta'ala siku ile ya kufa humkhutubia kumwambia, ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ewe nafsi ambayo kwamba uliotulia katika taa, katika ibada, basi rudi kwa Mola wako hali ukiwa wewe mwenyewe una radhi na umeridhiwa, na uingia katika waja wangu wema na uingia katika pepo yangu. Haya ni mambo ambayo yatakikana tusighafilike. Al-Imam Ghazali rahmatullahi alayhi atuambia yule mtu ambaye kwamba atakuwa na mujahada, atapigana jihadi, nafsi yake ataiweka katika mambo ya taa, ambapo kwamba yeye nafsi yake katika ulimwengu wake ataitia katika shida. Manake man kanat bidayatuhu muhrika kanat nihayatuhu mushrika, yule ambaye kwamba mwanzo wake itakuwa ni muhrika, manake mwenye kuichoma, yani mwenye kuitia katika mujahada, taabu, kwa sababu nafsi kama tunavyojua yapenda mambo ya raha, haipendi mambo ya darasa, kwenda kuhudhuria katika darasa, kwenda kuhudhuria katika swala za jamaa za alfajiri na nini, kuhudhuria katika mambo yapenda katika mabaraza, yapenda katika kuangalia masinema na nini. Lakini wewe ukajitahidi nafsi yako ukaiweka katika mambo mazuri, basi mwisho wako itakuwa ni mushrika yenye kung'ara. Kwa hivyo ni muhimu inshallah taala Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki tupatilize. Kama leo tumekaa kwenye darasa na zikao kama hizi, ndio kupatiliza nyakati zetu. Maanake Alimamu Al-Habshi nikimaliza asema katika maneno yake, ma madha fata wal muammalu ghaibu wala kasaatu allati anta fiha, yale yaliyopita yamefutu. Ma madha fata, yaliyopita yamefutu, huwezi tena wewe kuyarudisha. Na wal muammalu ghaibu, lile unalotaraji nitafanya nitafanya ni ghaibu, ulijui utalipata, ulijui. Lakini wala kasaatu allati anta fiha, ile saa ambayo kwamba wewe ulionayo ndio yako, uifanyie kazi, ufanye mema ili upate khairi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inshallah taala Mwenyezi Mungu atuwafikie tuishi katika ulimwengu pamoja na umri wetu mfupi, tufanye mema na tupate baraka inshallah taala za wazee wetu, tufuate nyendo zao. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.